Mpenzi mtazamaji wa TV yako pendwa ya Udukuzi Online, na leo tunakuletea mada mezani tuweze kujadili pamoja. Ni mada inayohusu mapovu aliyotoa msanii kutoka Kenya NYASHINSKI kuhusiana na interview iliyofanywa na presenter wa Mseto TV anaitwa Mzazi Willy Tuva na gavana wa taifa ya Taveta ambaye anaitwa kwa jina la Granton Samboja. Katika interview hiyo, Mzazi Willy B alimuuliza huyo gavana ni wimbo gani anaopenda kusikiliza muda anapokuwa amepumzika, na gavana akajibu akasema wimbo anaopenda ni Kwangwaru.
Naomba uchukue nafasi labda kutuambia your favorite song. Ngoma ambayo unasikiza wakati uko nyumbani ama uko kwenye gari. Favorite song, favorite artist East Africa. Tuanzie hapa Kenya nyumbani.
Gospel au gani?
Yote, hata secular yote tu, bora ni muziki ambao unaupenda.
Najua mahali unaenda.
Nipeleke.
Of course Kwangaru.
Oh, unapenda Kwangwaru?
I wish ningekuanga na mavumba, mkwanja manoti, nikuonge vya thamani.
Mpaka mistari unaijua.
Kutokana na jibu hilo, NYASHINSKI amekuja juu na kusema maneno fulani katika ukurasa wake wa Instagram akionyesha kuwa hakupendezwa na hicho kitu kilichotokea au Mzazi Willy B kumuuliza huyo gavana ni wimbo gani ambao unaupenda. NYASHINSKI aliandika hivi, alimtagi Mzazi Willy Tuva akaandika, mbona hiyo video inaishia hapo? Hakuwa anajua msanii wa Kenya hata mmoja? Kuna utiaji fulani hapa, bado home ni Kenya, utarudi tu. Akatoa shout kwa Tenai Boy, akamtagi Sauti Sol, akamtagi Khaligraph na pia akamtagi King Kaka. Lakini watu mbalimbali walitoa maoni yao kwenye ukurasa huo wa msanii huyo wa Kenya kutokana na hiyo povu lake alilotoa kwa huyo presenter wa Mseto TV. Tuanze na huyo anaitwa Wastani, aliandika hivi: ni muda mrefu sana nimeona baadhi ya wasanii wa Kenya mnalalama, mnasema eti wasanii wa Tanzania wanapewa nafasi sana huku kwenu kulikoni nyie wenyewe. Niwaambie tu ukweli, hizo roho za kwa nini ndo zinawarudisha nyuma nyie majamaa, ziacheni. Keki ya mziki ni kubwa sana, kila mtu anakula kipande chake. Acheni akina Harmonize washaini, ni time yao. Mbona hata wasanii kibao wa Kenya wakali wanapata airtime ya kutosha tu kwenye vipindi vya radio vya huku Bongo, tena mara kwa mara mpaka inaboa. Hasa wewe. Akamtagi pia msanii NYASHINSKI, akamtagi pia Khaligraph, akamtagi pia akawatagi wakina Sauti Sol. Mbona ngoma zao zinapata sana airtime kwenye playlist zetu? Kuna mtu alicomplain? Sisi wa Tanzania lengo letu ni kuungana, East Africa iwe inatambulika duniani kote. Embu basi, badala ya kuanza kulalamika hatupewi shavu kama wanalopata wasanii wa TZ hasa WCB, embu shirikianeni mfanye kitu kimoja kikubwa na kuendelea kulalama na kutengeneza vita baridi zisizo na tija hakutawajenga kamwe nyie wasanii wa Kenya na watu wote wenye fikra kama zenu. Pia msiwavunje moyo hawa wakina, akamtagi presenter huyo wa Mseto TV Willy Tuva, ambao lengo lao ni kupush East Africa na wala hawajali upande mmoja wa TZ. Hapana, kumwambia Kenya ni home kwake na atarudi ni kumuonesha kwamba yeye anapendelea na anawapa priority sio wa Kenya na kumwacha nyie. Pia vile vile Mzazi Willy Tuva alienda kujibu lile povu alilotoa NYASHINSKI katika ukurasa wake. Alianza kuandika, kwanza happy new year kaka. Secondly, nadhani hujaelewa kitu, kwani hii clip umesikia vizuri swala langu mara mbili nimemuuliza governor, msanii gani wa Kenya unamkubali? I can't choose for him what to like, but I pushed him to tell me his favorite Kenyan artists. This was an Instagram post to lead people to the link on YouTube for full interview and to know which Kenyan artist the governor likes. He mentioned several Kenyan artists, and for you to find out who, ingia kwa YouTube ya Mseto, akatagi pale YouTube account ya Mseto East Africa. Check. Another thing, Mseto is an East Africa show that plays more Kenyan but seeks to unite East Africa by including songs from the other countries. You know that we introduce at least 2 Kenyan upcoming artists every day. Do you know that we tour the whole country in search of talent?
Kile ni kipande tu ambacho alikiweka, lakini pia alitaja pia wasanii wengine wa Kenya pia alimwambia ili kuweza kuwashuhudia wote, basi ingia kwenye YouTube account ya Mseto ili uweze kupata wasanii, kuweza kuwasikia wasanii wengine wa Kenya pia ambao amewataja pia. Na pia akaeleza kwa hiyo show ni show ya East Africa nzima, haibagui, sio ya Kenya pekee. Kwa hiyo aliandika waraka mrefu sana ambao pia ukiingia kwenye account ya NYASHINSKI utaweza kusoma na kuweza kuelewa zaidi. Na pia watu wengi sana wengine walisupport kile kitu ambacho alichokifanya NYASHINSKI kwa kumkosoa yule mzazi Willy Tuva. Wengine walisema hapana, kitu alichokifanya na nini NYASHINSKI kutoa mapofu si kitu kizuri. Lakini wewe pia mtazamaji wetu unaweza pia kwa comment hapo na kutupa mchango wako. Je, kitu alichokifanya NYASHINSKI kwa kutoka na povu, kwa hicho kitu alichokifanya gavana kwa kumtaja msanii kutoka Tanzania Harmonize kwa nyimbo yake ni Kongore, nyimbo yake bora naipenda, ni kitu sahihi? Tupia comment hapo chini alafu tutapita nazo pia. Asante sana kwa kuitazama Udukuzi Online. Keep subscribing.